Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Kama ilivyo ada ya Ramadhan katika masjidi hii na kama ilivyotangazwa kwamba kama ilivyo ada kwamba na ilivyotangazwa kwamba kuna durus au kalimati khafifa kabla ya Isha. Kwa hiyo leo ndio siku ya kwanza tunaanza na kalimati hizo au durusu hizo. Ni fupi insha Allah kabla ya swala ya Isha, na zitakuwa kila siku biidhnillahi azza wa jal. Labda aliyepangwa kutoa kalima siku hiyo apate udhuru. Na hizi durus zitakuwa ni za mashaikh mbalimbali, watakuwa wanapishana insha Allah kwa ajili ya kuleta fawaid biidhnillahi azza wa jal. Faida ya leo insha Allah ambayo tunataraji kunufaika nayo ni kuhusu swala zima la nia ya funga, nia ya funga ya Ramadhan. Jana katika khutba tulisoma maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambapo wamesema man lam yubayyit siyama qabla al-fajr fala siyama lah, fala siyama lah, ambaye hatailaza nia ya funga kabla al-fajr basi hana funga. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema innamal a'malu binniyat, hakika matendo huzingatiwa kwa nia. Sasa kilichokataliwa hapa kwamba yule ambaye hatalaza funga, hatalaza nia ya kufunga, basi yani hatailaza kabla alfajiri, basi hana funga. Kilichokusudiwa hapa yani funga yake haisihi, na wala sio kwamba funga yake haikamiliki. Yani kuna baadhi ya watu walisema kwamba maana yake funga yake haikamiliki, lakini nasihi. Yani jambo linaweza likasihi lakini lisikamilike. Kwa mfano mu'min ni mu'min, lakini anaambiwa yule mu'min ambaye hakumkirimu mgeni imani yake haijakamilika. Mu'min ambaye amemuudhi mwenzake imani yake haijakamilika. Maana yake ni kwamba asili ya imani inabaki, lakini haijakamilika, sio kubwa. Sasa kilichokataliwa katika funga kwa yule ambaye hakuilaza nia, maana yake funga yenyewe kama funga haisihi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, taib, na hii ni katika funga ya faradhi kama hivi shahr Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innamal a'malu binniyat, hakika matendo huzingatiwa kwa nia. Nia katika durusu, kwa wale ambao wanahudhuria durusu, tunatoa tambihi mara nyingi kwamba nia ina maana mbili. Nia kwa maana ya kukifanya kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ikhlas, yani umekifanya kile kitu kwa ikhlas, inaitwa nia, ikhlas.
Halafu kuna kufanya kile kitu unamfanyia nani? Unamfanyia Allah au unamfanyia shaitan, unamwabudia jini au unamwabudia sanam au unamwabudia wali au sharif au mtume wama ila dhalik. Hii yote inaingia katika nia. Kwa hiyo nia ina maana lillah, halafu unamfanyia Allah. Yani mfano wale ambao wanaenda kuabudu au kuomba makaburi, anaomba kaburi, anafanya hivyo lillahi, sio kwamba anafanya li ghairi llah, la, lillah, yani nia yake anafanya kwa ajili ya Allah, ana ikhlas, lakini hiyo ibada anaielekeza kwa asiyekuwa Allah, anaielekeza kwa asiyekuwa Allah. Kwa hiyo bado nia haijatimia, kwa sababu nia lazima itimie mambo mawili. Jambo hilo ulifanye kwa ajili ya Allah, halafu ibada hiyo umuelekezee Allah, sio umuelekezee kiumbe au jini au watu wakuone. La, ukifanya hivyo inakuwa ibada haijatimia. Kwa hiyo nia ya kufunga lazima iwe funga hiyo unaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, yani unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika ile ibada. Wazi? Halafu kuna ikhlas ya Kiswahili, ile kwamba mtu anafanya jambo lake kwa ikhlas, yani kwa moyo mmoja. Hii sio makusudio yake hapa, na la shaka kwamba mtu akifanya ibada anafanya kwa moyo mmoja, lakini makusudio yake nia, kwa maana kufanya ile jambo kwa ajili ya Allah na kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la, bila kumshirikisha na chochote katika hiyo ibada. Kwa hiyo funga lazima uilaze nia kwamba kesho nafunga lillahi azza wa jalla, nafunga kumtekelezea ibada hii Allah, sio kumtekelezea Iblis au shaitan au jini lako Maimuna au nani amekutuma. La, hiyo inakuwa ni katika shirki na inakuwa bado hujayalaza nia ya funga, inakuwa ni yako bado haijakubalika. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, nia haitamkwi. Nia haitamkwi sawa sawa, nia ya funga au nia ya ibada nyingine yoyote, nia haitamkwi, bali nia ni yale makusudio yaliyoko moyoni mwako kwamba kesho nafunga, kesho nafunga. Hayo ni makusudio yako moyoni mwako. Unavyotaka kwenda msikitini kuswali, kitendo cha kuondoka hiyo kwenda msikitini kuswali ni ibada ile. Je, unatia nia, unasema nawaitu an adhhaba ila almasjidi li usalli au lis-salah, unasema hivyo? Basi ingekuwa kila jambo lazima tutamke nia, kwa sababu mambo mengi tunafanya ni ibada. Kupiga mswaki ni ibada. Kwa hiyo unasema nawaitu an atasawak. Vipi baadhi ya ibada tu ndio tulete tutamke nia? Sasa kwa sababu jambo hilo halijapokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, halijapokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala masahaba wake kuitamkania sawa sawa katika swala au katika funga, basi jambo hilo halipo, ni uzushi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, amesema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yule ambaye atazusha katika jambo letu hili, yani jambo la dini, ma laysa minhu, yale ambayo hayamo katika dini, yani katika Qur'ani na Sunna, fahuwa raddun, jambo hilo ni lenye kurudishwa, yani halikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitamka nia ya kufunga ukasema nawaitu sauma ghadin na nini na nini, wewe unakuwa umefanya uzushi ndani ya ibada. Ibada yenyewe ni sahihi, ibada ya kufunga haina shaka, lakini ukiongezea kitu ambacho Hakijapokewa katika ibada hiyo, umezidisha sehemu ya ibada hiyo, na hii itakuwa huku nakuwa ni kukhalifu na ni kumkosoa Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba wake, kwamba wao hawakujua zaidi dini, unaijua zaidi wewe. Kwa jambo hilo halipo kuitamka nia, kwa sababu ni bid'a. Na katika hadithi nyingine, lafzi nyingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kutenda tendo lolote ambalo haliko katika sheria, halijapokewa, halina dalili, basi ni lenye kurudishwa. Yani unaweza ukafanya, lakini wewe hujazusha, wamezusha wengine, wewe ukaiga. Hayo ndio makusudio ya man amila amalan, wewe hujazusha, wamezusha wengine, wewe umeiga tu. Kuiga kwako huku hakukufanyi usiingie kwenye makosa ukasema mimi bwana hainihusu kwa sababu mimi si niliyezusha, waliozusha ni wengine, mimi kazi yangu ni kutekeleza. Huna udhuru huo. Imekuja riwaya lafzi man amila amalan, mwenye kutenda hata kama hajazusha yeye, na ameeleza maaima kama Imamu Nawawi na wengineo kuhusu maana hiyo kwamba hii inamhusu yule ambaye atadai kwamba mimi sijazusha bwana, mimi nimeiga, wamezusha wengine, kwa hiyo mimi siingie katika hadithi. La, unaingia katika hadithi man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Kwa hiyo habari ya kuimbishana na waitu kadha wa kadha, hii haimo katika ibada ya funga na haina dalili, na sisi dini yetu lazima iende kwa dalili. Jambo la tatu, sijui la nne, kuhusiana na amesema man lam yubaiti siyama qabla alfajri fala siyama lah, yule ambaye hatailaza funga kabla alfajri, yani kabla ya kuingia fajri, awe ameshanuia kwamba kesho nafunga. Sasa alfajri ziko aina mbili, kuna alfajru sadiq na alfajru alkadhib. Kuna alfajri ya kweli na alfajri ya uongo. Alfajiri ya kweli ni tofauti kabisa na alfajiri ya uongo. Alfajiri ya uongo inakuwa kwa muda huu kama ni saa 10 hivi, saa 10 au saa 10 na robo pale unakuta kama kuna mwangaza, lakini mwangaza huo unakatika. Ameeleza Ibn Uthaymeen rahimahullah alama za alfajiri ya uongo na alama za alfajiri ya kweli. Mfano, alfajiri ya uongo baada ya kuchomoza, yani ule mwanga, alfajiri ni mwanga, ule mwanga basi baada yake unapotea, unarudi giza. Ukiona hivyo jua alfajiri ya uongo. Kwa pale bado muda wa kula unao. Ama alfajiri ya kweli ikishachomoza hakutokuja giza tena, ndio kuna kucha hivi. Hizo ni katika kutofautisha kati ya alfajiri ya kweli na ya uongo. Vile vile ameeleza Ibn Uthaymeen kwamba miongoni mwa alama vile vile kwamba alfajiri ya kweli inakuwa inarefuka kutoka upande wa kusini kwenda kaskazini, inarefuka, yani mwanga wake unakuwa umerefuka kutoka kusini kwenda kaskazini kiupana. Na alfajiri ya uongo inakuwa kiurefu, inatoka mashariki kwenda magharibi. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wataalamu wa kuweza kuangalia yale mabadiliko ya asubuhi inavyoingia, wanaweza kujua hilo. Hizi ni katika alama. Kwa hiyo alfajiri ya kweli ikichomoza ndio pale ambapo alfajiri imeingia, na ndipo unapoharamishiwa kula, ndipo unapoingia katika funga. Kwa hiyo kabla ya kuchomoza hii alfajiri ya kweli unahitajika uwe na nia ya kufunga, kwamba mimi kesho nafunga, lakini hakuna nawaitu, la, ni nia tu katika moyo kwamba unaazimia kwamba kesho nafunga. Na kuingia kwa alfajiri au maghrib kama ilivyoelezwa kwenye khutba ni ghalabatu dhann, Kwamba ukishapima hapa kweli unajiridhisha, yani unaamini kwamba hapa alfajiri inakaribia kuingia au inaingia, unafunga. Kwa hiyo wale waadhini, kwa sababu wengi wanategemea waadhini, wasiadhini kabla ya muda, na vile vile wasichelewe wakapitiliza muda, kwa sababu wengi wanaoswali majumbani, kina mama na wenye adhari kama wagonjwa, wao wanafunga na kuswali kutokana na adhana. Yani inavyoadhiniwa adhana alfajiri, mwanamama yuko nyumbani anajua muda alfajiri umefika, kwa hiyo yeye ataswali, kwa sababu hasubiri jamaa msikitini, yeye haendi jamaa msikitini, yeye ataswali. Akisikia adhana sema ngoja niswali nilale, tayari alfajiri imeingia. Sasa kuna tabia ya waadhini wanasema ihtiyat, yani wanaadhini kabla ya dakika 15 kumalizika kuingia alfajiri. Anasema ihtiyat, inawezekana nikichelewa nitaadhini. Hapana, kuna ihtiyat. Na uzuri wenyewe ni kwamba Sheikh Abdallah Al-Farisi rahimahullah amefuatilia time za swala mwaka mzima kwa majira yetu haya ya Tanzania, mwaka mzima amefuatilia kwa uhakika na akahakiki. Kwa ni vizuri watu wakafuatilia ile nani aliyoweka, tawqiti aliyoweka Sheikh Abdallah Al-Farisi ni nzuri. Tumefuatilia tumeona inaendana kabisa. Na vile vile watu kujitahidi wenyewe, lakini marji tayari tunayo marejeo. Sasa mtu usiadhini kabla ya wakati ule ambao umeandikwa pale, ukaadhini dakika 15 nyuma, hasara yake au hatari yake utasababisha walioko majumbani waswali alfajir nje ya wakati. Ndio madhara yake hayo. Kwa hiyo wewe unakusudia jambo lingine, lakini unasababisha matatizo kwingine. Naam, hilo ni swala la nne. Swala la tano ni kuhusiana na yule ambaye amejua, yani yule ambaye hakujua kwamba kesho ni Ramadhani. Hapa tuna hali ya kwanza, mtu anajua kwamba kesho ni Ramadhani, halafu akawa hakuweka nia ya kufunga kesho kabla alfajiri, huyu hana funga, la shakka fi dhalik. Sasa kuna hali nyingine kwamba mtu hakufahamu kwamba kesho ni Ramadhani, mfano mwezi 29, halafu ikawa watu hawafahamu kwamba mwezi umeandama au hakuandama, yani kuamkia 29, mwezi 29 yaumu shak. Kwa hiyo kuamkia kesho yake hivi mwezi umeandama au hukuandama. Kwa hiyo huyu ana shaka. Je, akipata taarifa kwamba mwezi umeandama saa 2 asubuhi, anaweka nia pale pale ya kufunga au haweki nia ya kufunga? Wazi? Ha? Hakuwa anajua. Masala haya kidogo yana maulama wamezungumza sana, lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kwamba anna saumahu tam, yeye anaona kwamba saumu yake inatimia, anaweka nia na anafunga na saumu yake inatimia. Wazi? Kuna masala baadhi ya ahli ilmi wakasema kunapokuwa na shaka kama hivyo, mtu anaweza akaweka ihtiyat, akasema nikiamka, ikiwa tutaamka asubuhi tukisikia kwamba mwezi umeandama, basi nitakuwa nimefunga, kama haukuandama basi. Masala haya pia ahli ilmi wameyazungumza, na baadhi ya ahli ilmi kama Katika baadhi ya madhahib wanasema kwamba hapana, akiweka hakuna haja ya kuweka taaliq, ya kualliq, kwamba kualliq kwamba ukiandama au usikuandama nitafunga, au na kwamba ukionekana mwezi basi anajizuia kula lakini atailipa ile siku. Lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema hapana, anafunga na halipi, kwa sababu hadithi iliyokuja kuhusu kuilaza funga kwamba man lam yubayyit siyama qabla al-fajr fala siyama lah, ni yule aliyejua kwamba kesho kuna kufunga, kesho kuna kufunga, ni yule aliyefahamu. Ama yule ambaye hakufahamu, kama mwezi 29 akaja akashtukia tu kwamba kesho watu wamefunga, na kwa sababu zamani ilikuwa hakuna vyombo vya mawasiliano kama sasa hivi. Sasa lazima hizi ahkam zisomwe, kwa sababu mambo yanaweza karudi wakati wote kama zamani, na la shaka kwamba mambo yatarudi kama zamani, kwa sababu dalili zinaonyesha hivyo. Watu watakuja kupigana kwa mapanga na nini. Teknolojia hii inaweza itaenda itaondoka hii. Naam, kwa lazima ahkam tuzisome kama zilivyo, lazima tuzisome kama zilivyo. Kwa hiyo adhahir ni kwamba kama alivyoeleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba funga yake inatimia. Jambo lingine ambalo tulichukue kwa leo na la mwisho ni kuhusiana na kuweka nia moja. Je, mwezi mzima wa Ramadhani unakuwa na nia moja? Yani leo ndio tumeanza kufunga. Kwa hiyo jana ulivyoweka nia ya kufunga, ile nia ndio hiyo hiyo mpaka mwisho wa mwezi, au kila siku lazima uweke nia mpya? Yani kila siku lazima uweke nia mpya, au nia ni hiyo hiyo moja? Yara baadhi ulama annahu la budda likulli yawmin min niyya. Baadhi ya ahli ilmu wanasema kila siku lazima uweke nia maalum. Na kauli ya pili ambayo ndio sahihi na ndiyo aliyokwenda nayo Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ni kwamba nia, ukiweka nia moja inatosha. Hii ndio kauli sahihi. Na nia kwa sababu ni yale makusudio, kwamba mimi nakusudia kufunga Ramadhani yote, na kila siku unajua mimi kesho nafunga, na kwa sababu nia haitamkwi kwamba labda kesho na waitu kadha na waitu kadha na wai kila siku labda, hapana. Kwa madau makusudio yako kwamba kila siku unafunga, basi inatosha. Haina haja kila siku ulete nia mpya, kwa sababu nia yako ni ile ile ambayo ushaazimia kwamba mimi nitaifunga Ramadhani yote. Na ikitokea umekata labda kwa sababu ya safari au kwa sababu ya kuumwa, kwa la shaka kwamba usiku ambao utaanza tena kufunga utaweka nia. Kwa hiyo unavyoweka nia pale, umeanza upya nia mpaka siku za mwisho, mpaka siku zilizobaki. Kwa hiyo haina haja ya kuwa na wasiwasi kwamba mtu umeamka asubuhi ukasema usiku mimi sikudhamiria kufunga. Wewe umedhamiria tangu mwanzo. Kwa ndio nia hiyo. Kwa usijitie wasiwasi kwamba labda mimi sijatia nia, na shaka bwana, na shaka. Usiwe na wasiwasi. Kuwa na utulivu, funga yako ni sahihi kabisa. Huo ndio mwisho wa maudhui hii, lakini kuna tambihi moja naomba nizungumze kuhusiana na swala zima la kuswali katika masjidi hii na misikiti mingine katika nguzo. Ndugu wengi ambao hawafahamu masala haya kidogo wanatatizika katika msikiti huu, ni kwamba haifai kuswali katikati ya nguzo hizi kama msikiti haujajaa. Yani kama kuna safu bado msikiti mweupe, ukija safu hii hapa inayoishia hapa mbele ya nguzo imejaa, basi swali safu inayoanza nyuma ya nguzo, usiingie katikati ya nguzo.
Kwa sababu hayo yamekuja makatazo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yamekuja makatazo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea Ibn Majah kutoka kwa Muawiya Ibn Qurra kutoka kwa baba yake amesema, kunna nunha an nasuffa baina as-sawari ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa nutradu anha tardan, sahahahu al-Albani. Tulikuwa tukikatazwa kuswali kati ya nguzo katika kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, na tulikuwa tunafukuzwa kuswali katika nguzo. Kwa hiyo haifai kuswali katika nguzo hizi kama safu hazijajaa, yani msikiti haujajaa. Kujaa kwa safu maana yake kama msikiti haujajaa, haifai kuswali baina sawari, haifai. Ndio maana tunakataza watu kuswali baina sawari. Kama msikiti umejaa, watu watakao kuswali barabarani, na hiyo ni dharura, inajuzu. Lakini kama msikiti haujajaa, ya akhi, safu zipo, kwa nini ujigemeze kwenye vijiguzo? Na kwa sababu gani? Kwa sababu ukiswali kwenye nguzo hizi safu inakatika. Walioishia kwenye nguzo hii hawaunganiki na wanaoendelea kwenye nguzo nyingine. Kwa hiyo safu haitakikani kukatika, safu inatakikana iunganike, isipokuwa kwa dharura. Na kama msikiti haujajaa, hakuna dharura ya kuswali katika nguzo. Kwa lazima tuelewane ndugu zangu katika hili, na tunaomba sana tufahamu, kwa sababu ni mambo ambayo baadhi ya vijana wanakuta watu wanaswali kwenye nguzo, wanawaambia kidogo, mtu anakasirika. Sasa hii si sawa, kwa sababu haya ni mafundisho na huu ni msikiti ambao tunajitahidi kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na masahaba wake. Kwa lazima tuende kwa mtindo, kwa sababu halafu pia wewe kwani unapoteza nini kama ukiswali safu ya nyuma? Yaani ukiacha kuswali katika hivyo viguzo hapo, unapoteza kitu gani ambacho labda unasema nimekikosa? Hujapoteza kitu. Kwa hiyo swali nyuma ya nguzo hizo. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.